Tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo mimi na Rebeka tunakuja kuongelea kitu kimoja ambacho kila mmoja wetu, mimi na wewe, mimi na wewe Rebeka, na kila mmoja anatakiwa kusimama kwenye nafasi yake au kwenye zamu yake. Sasa tuna maana gani kwa kusema hivyo? Hmm? Unajua kila mtu, mimi ninavyo believe, kila sehemu ambayo unakuwepo katika ile time, ina maana kuna kusudi la Mungu kwamba kwa nini uko pale au kwa nini ameruhusu uwe kwenye hiyo sehemu.
Mm.
Lakini sasa, je, watu wanashindwaje au watu wanapataje shida, wanashindwa kusimama kwenye makusudi ambayo Mungu amewawekea? Rebeka.
Okay, na sababu kubwa kwanza tu ambayo tunaijua sisi, tunaye mshtaki wetu ambaye hapendi sisi tukae kwenye zile nafasi zetu, kwa sababu nafasi kwani zina maana gani? Mungu anapokuweka kwenye nafasi yako ili utukufu wa Mungu uonekane. Sasa yule yeye ugomvi wake ugomvi huko yeye na Mungu, wala sio ugomvi na sisi.
Mm-hmm.
Yeye anatupiga sisi ili kumuudhi Mungu. Kwa hiyo mara nyingi anajaribu kututoa pale ili Mungu asipate utukufu.
Yeah.
Lakini sasa unakuta sisi saa nyingine kwa sababu ya ignorance, saa nyingine mi nasemaga na sababu kuu tatu. Ya kwanza ignorance, ya pili pride, ya tatu naweza nikasema ni selfishness.
Yeah.
Inaweza ikatufanya sisi tukatoka mahali kwenye mahali ambapo Mungu ametuweka, kwa sababu mahali Mungu amekuweka pana kusudi la Mungu kama ulivyosema.
Yeah.
Mm.
Kabisa. Unajua hata mimi nimeziwaza hizo zo sababu kwa sababu ukiwa selfish kwanza, it means you just think about you, you and you alone.
Mm. Mm-hmm.
Okay?
Mm.
Na ukiangalia shetani alivyo mjinga Rebeka, anatumia vitu vile vile ambavyo ndo vingeweza vikakufanya ukawa closer na Mungu, anavipa mwili au anavipa body ambayo sasa hivi ukisikiliza our motivational speakers karibu wote mimi niliokuwa nikiwafuatilia ni wanakuambia listen, think about yourself, yeah, you first, kila kitu me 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 me.
Mm-hmm. Yeah. Mm. Mm.
Oh, if you can't do this by yourself, no one will praise you, no one will help you, do it for yourself.
Mm-hmm. Mm-hmm.
It ina sound very good, yeah, na ina sound kama kweli, lakini unajua nimegundua kwamba sasa hivi najifunza hivi, ukiona kitu kinakuja kinaonekana kama ni ukweli alafu majority wanakishadadia, shtuka, kwa sababu
Mm. Wanasema hivi, the perfect lie is the lie with the truth. Kwa sababu ikiwa total lie you will say no. Kwa mfano mimi sasa hivi nikikwambia hivi Joy, yani Manchester leo pamenyesha mvua ya moto moto, yani ulikuwa unatoka mbinguni, si utajua huo nimekudanganya?
you know. Ya mawe.
Yani you will know.
Mm.
Lakini nikakwambia hivi Joy, yani leo pana snow, unaweza ukaamini kwa sababu snow huwa inakuja. Nimekudanganya, lakini it's a perfect lie with the truth in it.
Yeah.
Kwa hiyo ndio hivyo hivyo unakuta yes, umeona?
Na kwa sababu huko kuko, yeah. Shetani anatafutaga something ambayo ni kweli, anaitwist a bit. Ndio maana ukiangalia hata kwa Eva, tunaweza tukamsema sana Eva, tunaweza tukamjudge Eve, alidanganywa na nyoka, kwa nini alinini, wanawake mna tamaa, ndio maana hata hivi hivi.
Mm.
Lakini shetani alitumia uongo uliokuwa na ukweli ndani yake.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Amemention miti, matunda ambayo kweli ulikuwa najua ile ndio alikuwa anakula kipindi hicho, amemention nini, na pale ambapo anasema ati Mungu amewambia mkila mtafanana nini, mtafanana mkila mtafanana naye. Kwani ilikuwa uongo?
Mm-hmm.
Ilikuwa kweli kwamba mtakuwa kama Mungu, kwa sababu anaona anafanya nini, anafanya nini, lakini akuambia ule ukweli ambao ulikuwa au hatma ya ile whether lilijua au halikujua, lakini aliwadanganya kutokana na kile kile
Mm. Alafu ile haikuwa makusudi ya Mungu wao kuwa hivyo ambavyo ule wakila lile nani watakuwa.
ambapo yeye shetani alitaka wao.
Ehe. Kwa hiyo ni the same thing ndio ambayo tunakizungumzia leo kwamba kila mtu Mungu ana kusudi naye, na katika kusudi la Mungu, Mungu anataka ukae kwenye mpango wake.
Yeah.
Sasa hili lijamaa linakuja bwana, linakuletea pressure za maisha kama alivyomwekea nani, alivyomwekea Eva.
Mm.
Unajua uongo wa shetani, mbinu zake ni zile zile jana na leo na hata milele.
Mm-hmm.
Hana mbinu mpya, mbinu ni ile ile, hana jipya.
Hana maana nani, yeye hana milele yake, kwa sababu milele yake ishatengenezwa, hawezi kuendelea kudanganya.
Yes, lakini
Yeye ana kikomo.
Mwenye milele ni Mungu wetu.
Yes.
Ehe.
Ehe, I'm sorry about that. But what I'm trying to say ni kwamba yani alivyomdanganya Eva miaka 6,000 iliyopita, ndio huo uongo anatumia huo huo kutudanganya na sisi.
Anatumia tekniki hizo hizo.
Kwa hiyo ni ile kukuonyesha kwamba wewe una kwa hiyo una sasa tu kwa mfano uko kwenye ndoa, anakuja pressure mpaka unasema hili li ndoa la nini bwana?
Mm.
Yaani mimi ningekuwa tu single hapa, kwani maisha nini nayaweza. Umeona? Kumbe unatoka kwenye ule mpango wa Mungu, alafu hilo hilo lishetani baadaye linakuja kukucheka, linakuweka kwenye position ya kukuaibisha au ya kukufanya ujute, uone kwamba umepita.
Yeah.
Sababu unajua nimeona ndugu zetu, ndugu wengi, nimeona ndugu kama wawili ambao eti wametoka tu kwenye ndoa, mume ndo kafa, mali sasa zina kuna mmoja mpaka mali tu zimeenda kwa nani, kwa majirani, hamna mtu wa kuigombania, mke keshaondoka, na yule mke hawezi kwenda kwa sababu hayuko kwenye mirathi, hawezi kuzinani tena.
Mm.
Pointi ni kwamba mimi binafsi, mimi mwenyewe nilikuwa kuna sehemu nilikuwa na kazi nzuri jamani, nilikuwa napata pressure wakati huo nilikuwa sina Mungu, lakini nilikuwa napata pressure ya kuacha kazi.
Mm.
Yaani mpaka leo sikudanganyi, if I can say I can go back, that was the best job I've ever had in my whole life. Mpaka sasa hivi bado sijapata kazi ambayo iko like that, lakini that was kusudi la shetani kunitesa, kwa sababu kuna wakati nilikaa bila kazi kama miaka 3 4, umeona eh?
Mm. Mm.
Lakini ningejua kwamba shetani kazi yake kuja kuiba, kuharibu na kuchinja, nisingekubali.
Ndio hiyo point nilitaka na mimi kuisema kwamba unajua shetani yeye anaangalia wapi huyu mtu ndio panaweza kumpa furaha au hapa ndo anaweza akafulfill ile kitu ambacho Mungu amemwekea.
Mm. Yes, destiny. Mm.
Umeelewa?
Mm.
Na ndio maana panakuwa na shida moja tu ambayo shetani anaitumia. Kwanza anaanza kukudanganya na anaweza akamdanganya mtu through kumwonyesha mtu mwingine kwamba unamuona, unaona kama mfano ulioutoa eh?
Mm.
Kwamba unamuona yule ye hayuko kwenye ndoa yake, mbona yuko happy?
Mm. Mm.
Au mbona baada ya kutoka kwenye ndoa ndo amefanikiwa?
Mhm.
Umeelewa eh? Kwa hiyo shetani anakuonyesha mfano ambao hata hujui history ya yule mtu kwamba yeye alivyotoka kwenye ndoa, Mungu anaonaje, Mungu anajua kuna nini, Mungu anajua kitu gani kinaendelea.
Mm.
Kwa hiyo shetani anakudanganya au anadanganya mtu mwingine kwamba "Ah, bwana eh, hata wewe you can do it."
Yeah.
Kwa hiyo ni mpaka pale unakuja kutoka au kama hivyo ulivyokuja kuiacha hiyo kazi kwa kunung'unika, kwa kunini eh? Mimi sasa ni kinyume cha wewe. Mimi kazi ambayo ndio nilikuwa nafikiria was the best, nikawa naing'ang'ania,
Kumbe Mungu ndo anataka utoke.
kumbe Mungu anataka nitoke. Unajua siku zote tunashindwa kuelewa mapenzi ya Mungu, na hapo ndo penye mtihani kwamba hebu tukiweza kila siku, kwa sababu mara nyingine Rebeka, unaweza hata ukamuuliza mtu hivi, hapo ulipo sasa hivi, wewe unafikiri mapenzi ya Mungu ni nini kwa wewe kuwa kwenye hiyo position au hiyo situation ulionayo sasa hivi?
Ehe. Mm. Ehe.
Mtu anaweza akashangaa tu kwamba hata I don't know, hata sijui mapenzi ya Mungu kwangu ni nini, au hata sijui niko hapa kwa sababu gani.
Mm.
Unaona, kwa sababu kwa vile hatujui tuko kwenye position zipi kwa wakati ule, yeah, is very easy kufanya the opposite au kudanganyika eh, au kupoteza kile ambacho Mungu alikuwa ametuwekea.
Mhm. Mhm. Umekunacho. Mm.
Na siku zote kwenye kitu ambacho ndio pazuri unakuta panakuwa na pressure. Sasa kwa vile tunashindwa kuelewa kwamba hii pressure imeruhusiwa, how do I feel after the day?
Yes.
Kwa sababu mimi ninavyoamini kwenye kitu cha Mungu chochote kizuri patakuwa na inner peace, hata kama huku nje kunaonekana kuna msuguano, lakini moyoni unasikia nini?
Mm.
Umeona? Kwa hiyo hapo tofauti yangu mimi na wewe tungekaa sasa hivi tukaanza kuulizana, utakuta wewe ulikuwa unaipenda kazi, lakini ile pressure ya nje shetani sasa anaileta ili toka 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 ta. Sasa ndo pale nakuja kiburi cha "Ah, kwani nini bwana, naacha."
Mm.
Umeona?
Na ndio hapo ndio maana hapo uliposema kwamba ni nani, ndio maana tumesema ignorance, kwa sababu sikulijua kusudi la Mungu pale.
Lakini exactly,
Na wewe vile vile, hata wewe naona kwamba mwanzoni ulikuwa hujui kusudi la Mungu, ulikuwa unaona hii kazi ndio kusudi la Mungu, kumbe kutoka ndio kusudi la Mungu.
exactly.
Kwa kweli ignorance ni mojawapo ya hiyo, alafu pride ile mtu mwingine anaweza akatoka akaona kwamba I don't care about what God wants, this is what I want.
Alafu sasa tatizo jingine bado tunarudi huko kwa kwenye ignorance ya kwamba Hatujui kuyasoma majira na nyakati za Mungu kwetu.
Mm, mm, Ehe.
Umenielewa? Kwa sababu mimi na believe kabisa kwamba that job at first was the best, na nikikwambia I've achieved a lot from that job, siwezi kuwa muongo nikasema kwamba nothing was there.
Yeah.
No, no, no. I did achieve a lot. Nilipata a lot of things through hiyo kazi, lakini bado na believe kabisa kwamba kuna time ambayo Mungu alitaka niwepo kwa muda fulani mpaka muda fulani. Sasa pale unapoanza ku overstay kunaanza kuleta ishu nyingine na unakuta unapoteza kile ambacho ungekipata baada ya pale kwa sababu ya ignorance tu, kwa sababu sikujua kwamba kumbe nikifanya hivi nakuwa hivi na nikifanya hivi nakuwa hivi.
You're welcome. You're overstaying your welcome.
Umeona eh? Lakini sasa tukirudi kwenye topic ya leo, tujaribu kuangalia kwamba kila mtu yuko kwenye sehemu fulani sasa hivi. Unaweza ukawa tumeongelea kwenye marriage, shetani akaja akaanza kukupushi, toka toka hapo, toka, mwache huyo akufai. Moyoni mwako kunasemaje? Mungu ambaye ametuumbia dhamiri anasemaje?
Mungu anasemaje?
Umesha discuss naye na umekuta is clear go, kwa sababu Mungu akisema go, hata kama wanadamu 50 au wanadamu 500 watapiga kelele, watakusema, watafanya nini, Mungu mwenyewe ata make it perfect. Okay? Haya, kuna ya pili, uko labda kwenye hata tu sehemu, tuache hii kwamba uko kwenye marriage, labda uko tu sehemu, unaishi sehemu, ghafla unaanza "Ah, hapa mimi hapana." Hivi nilishamwonaga mtu bwana, kuna mtu sijui ndo nimwite yule hustler au nimwite vipi, I don't know. Yaani huyo mtu ameshajaribu nchi zote eh? Mpaka sasa akarudi kujaribu na Afrika ikamshinda.
Alafu umeshawaonaga wale watu wengine ndo anatoka anasema mimi naenda nchi fulani, akifika huko ndo anakufa. Sisi kuna baba mmoja kanisani kwetu alitoka hapa ameenda Marekani, amefika Marekani ndo alifia Marekani.
Yeah,
Yani it was so sad. It was like wow. You understand?
kuna mimi
Kwa hiyo endelea.
mimi naamini jamani, kwenye everything we do, no matter how small or big it seems, lakini panakuwa na nini, na force au power behind ambayo inakupush, na ndio maana unaweza ukakuta ukamsema mtu kwamba ah, hivi kwa nini yule mtu anafanya hivi?
Yes, behind it.
Sio yeye. Ndio maana sasa hivi Rebeka, kitu ambacho nafikiria kila mmoja, yani tunapoanza kuona kwamba huyu anafanya the wrong thing, hebu ni kumwombea au ni kusema a word kwamba God have mercy on that person, kwa sababu unaweza ukakuta mtu kweli mwingine yuko kwenye kazi nzuri, anajifosi anatoka, na akishatoka tu kwenye ile kazi, labda anategemea kazi nyingine ambayo ilikuwa inaonyesha yenyewe iko better na six figure or five figure or whatever.
Ni kumwombea. Anaanza kuteseka.
Akishafika tu kule ana realize, oh yeah, I made a mistake.
That mm. Na unajua ni kwa nini, na unajua kwa nini adui anajaribu kututoa kwenye sehemu zetu?
Kurudi huku hawezi.
Moja, kwanza anataka kutuoppress, eh? Pili, anataka kusudi la Mungu lisitimie. Yeye yani ile kusudi la Mungu ndo ambalo linamtatiza, yani hilo ndo linampa big nani.
Sitimie.
Na mfano mzuri kwenye Biblia jamani, mfano mzuri sana tunaweza tukauangalia Yuda. Yuda alikuwa katika wale 12. Neno la Mungu linatuambia huo mji mpya huo wa Yerusalemu, ile misingi yake itakuwa na majina ya wale apostles 12. Eh? Niambie, na yeye jina lake lingekuwepo huko, lakini eti kwa vipande 30 ambavyo mwisho hata kuvitumia amemuuza Yesu, alafu amekuja amejiua. Kwa ameondoka position yake kuwa apostle, yani zile faida ambazo angezipata duniani, mbinguni milele na milele kazi kosa. Kwa sababu ya nini? Lakini na yeye shetani kama hivyo ulivyosema, there is a force behind. Si tuliambiwa shetani alimuingia, alipomwingia ndo akanani.
Kuna force, yeah. Kuna force behind, Rebecca, na hiyo force behind inadanganya mtu kuona kwamba vitu ambavyo ni temporal, yaani hivi vitu ambavyo ni vya muda tu ndio vinaharibu watu, unajua?
Yes.
Yaani mtu anaweza akaharibu kitu kikubwa kwa sababu ya kitu ambacho kinapita. Kwa mfano, hakuna sasa hivi usikii watu wengi sana wakiwaza kwamba hey, jamani, maisha ya milele, mimi sitaki kwenda kuumia milele na milele. Mimi shetani anamuonyesha mtu kesho, eh?
Eh,
Wakati tunaambiwa hauwezi kuijua kesho yako, lakini anamuonyesha sasa hivi, wewe pata hiki sasa hivi, kesho nani ana...
leo.
Na kuna misemo kabisa kwamba ukikipata leo kitumie kesho uijui. Ni kweli hamna anayejua kesho, lakini Kwa vile huijui kesho, basi kwa nini Mungu tusimwombe Mungu atusaidie tupalilie yale ambayo yatadumu milele na milele? Kwa sababu
Na ndio maana ule mstari unaosema kwamba itakusaidia nini ukiupata ulimwengu wote na kuipoteza nafsi yako.
Exactly. Kwa hiyo kwa sasa hivi shetani anadanganya binadamu kwamba ili akutoe kwenye kusudi lile ambalo Mungu amekuweka. Tunaona kabisa kusudi tunaweza tukaviwazia ni vitu vya hapa duniani, lakini no, kuna kitu kikubwa zaidi ambacho ni spiritual, ambacho kama tungeweza kuhold on na kuweza kujua kwamba Mungu, kusudi langu hapa ni nini, na Mungu nataka hiki kinapokuja, hili tatizo linapokuja nifanyeje, ni act vipi? Na shetani sasa anatumia kuleta kumgandamiza, hiyo uliosema oppress, kumgandamiza mtu, kumtesa mtu. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hivi, mtu yote anayetusikiliza ukajikuta in one way or the other, matatizo yamekuwa mengi, shida zimekuwa nyingi, ukigeuka huku upendeki, ukigeuka huku unapigwa, ukigeuka kazini matatizo, kila siku unapewa barua, eh? Kila siku wewe ni warning, warning, warning or disciplinary hivi. Ukigeuka nyuma huoni mbele, huoni nini. Jua kipo kitu ambacho shetani anakitafuta kwako, ambacho hicho ukiweza kukitunza kitakufikisha mbali hapa duniani na huko kwa Mungu, kwa sababu kikubwa ni kwamba shetani anaonyesha hivi vitu vinavyopita ambavyo ndio wanadamu sasa hivi.
Na mbinguni. Alafu unajua Joy, Alafu nimejifunza nini? Shetani vitu anavyovionyeshaga ni vitu ambavyo ni inferior, yani havina value kama vitu vya Mungu. Yani tunaweza tukaangalia tu mifano kwenye Biblia mingi, yani unaweza ukakuta hata sisi wenyewe, kwa mfano unaweza ukakuta kwamba ndio maana mara nyingine unaweza kujikuta ukiondoa kwenye ile position, ukiangalia nyuma unaona he, yani wenzako uliowaacha ndo wameendelea kuliko wewe.
Umeona eh?
Lakini kumbe Mungu kitu chote shetani anakuonyesha anakufanyia hivi noli, wanasema doli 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 doli, na wewe ukaondoka, anakulingishia
Anakulingishia. Na anachokulingishia ni kitu ambacho kinaisha kesho. That's the problem.
kabisa.
Kwa sababu ndio maana unaambiwa, hata ndio maana Biblia imesema itamfaidi nini mtu kupata ulimwengu wote?
Hata ulimwengu wote.
Kupata ulimwengu wote ni kama alivyopata Solomon.
Yes.
Yaani ile ability ya kupata everything that you want, this you want. Hatukatai kwamba yes, tuko duniani, it's good to have these things if we can. Lakini acha vije kwa right way ambayo Mungu mwenyewe ana nini?
Yeah.
Anavileta. Ile kwanza kuangalia kwamba shetani akakuletea mtu kaanza kumuenvy mtu fulani ambaye hata hujui amevipataje, hujui kama ameuza soul huko, hujui kama ametenda vitu gani huko, umeelewa? Haina maana, eh?
Haina maana.
Ni kikubwa tujaribu kumaintain kwa kumwomba Mungu, ya kwa kukataa chochote ambacho kinakuja kukudistract, ya wakati unajua kabisa kwamba mpango wa Mungu kwangu ni huu, hebu tuukave, tujaribu kusoma neno la Mungu ambako huko tu ndiko tunapata nini?
Kujikuta.
Ufumbuzi wa hivi vitu vyote, kwa sababu tusipokuwa na neno la Mungu utampingaje sasa shetani?
Amen. Huwezi.
Huwezi. Utampingaje? Na Biblia imetuambia mpingeni shetani naye atawakimbia.
Atakimbia.
Kwa hiyo tunampinga kwa neno la Mungu tu. Kwa hiyo hivyo vitu ambavyo vinakuja vingi kukubana, kukufanya nini, kukufanya sisi na sisi tunatakiwa tujitahidi kuwa na Mungu ili na neno la Mungu. Hapo ni kwa kujifunza kusoma Biblia, kufanya nini, kuwa karibu na Mungu ili tuweze kuvishinda. Amen.
Amen. Mimi namalizia kwa neno la Mungu ambalo litaweza kutusaidia wote, ni kutoka Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 58. Inasema, basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikisike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Kwa hiyo Mungu anajua kwamba tuna taabu, lakini tunaambiwa tuimarike, yani tuwe imara.
Tuimarike.
Umeona, na katika kuimarika mara nyingi tunaimarika katika nguvu za Bwana, sio kwa nguvu zetu. Katika nguvu za Bwana tunaimarika, tunasimama, tunashika nafasi yetu. Huwa nampendaga Habakuki. Habakuki katika sura ya 2 anasema, mimi ninaenda kwenye nafasi yangu, naipanda juu, naenda kwenye nafasi yangu, namngojea Bwana nisikie anasema nini. Na sisi vile vile tutakuwa tukae, kama wewe ni mke, kaa kwenye nafasi yako, msikilize Bwana anasema nini kuhusu ndoa yako. Kaa kwenye nafasi yako kama mama wa watoto. Mama, Mungu amekuweka nini kama wewe mama au kama wewe baba, wewe kama mchungaji, kama mwimbaji, kama ni nani, chochote kile, kazini, ni mwalimu, ni daktari, ni pharmacist, ni nani, Mungu amekuweka pale. Hebu msikilize Mungu. Mungu umeniweka hapa, nifanye nini? Maana amesema nitakupa vision.
Iandike hiyo vision, itakuja tu kufika, yani inasema it may tarry but it will come to pass.
Mm.
Mungu awabariki sana.
Amina, amina.
Amen, amen. Basi wapendwa, tunaomba msisahau ku subscribe, kushare, ku like and comment. Mungu awabariki sana. Amen.
Amen.